Mtazamaji, bajeti ambayo tunazungumzia hapa ni bajeti ya trilioni 3.9, mtazamaji, ambayo itasomwa leo na waziri huyo Profesa Njuguna Ndung'u ambaye ni waziri wa masuala ya fedha humu nchini. Hebu tuangazie makadirio na vilevile tathmini ya bajeti hii ya mwaka huu, mtazamaji, tena kwa kifupi tu. Tunaanza na matumizi yake, mtazamaji. Kwa sasa ni kwamba jumla ya bajeti hii inakujia pale takriban shilingi trilioni 4.976, lakini tulionayo kwa sasa ni ya trilioni 3.9. Ondoleo la madeni, mtazamaji, ambalo linazingatiwa sana na serikali hii ya Kenya Kwanza ni bilioni 843.2, na salio la bajeti ya mwaka 2024 mwaka 2025 itakuwa ni trilioni 3.9, ndio tunayoangazia na kuipa kipaumbele angalau kwa siku ya leo. La pili ni kuhusiana na matumizi ya bajeti hii, mtazamaji. Ya kwanza kabisa ni kuhusiana na afisi ya rais ambayo imetengewa shilingi trilioni 2.24. Hazina jumla imeweza kutengewa shilingi trilioni 2.056. Kaunti zimetengewa bilioni 400. Mahakama ikiwa imetengewa shilingi bilioni 23. Bunge la kitaifa limetengewa bilioni 43. Tukisonga mbele ni kwamba mapato ambayo huenda yakatoka kwa bajeti ambayo itaunda pesa na makadirio ya bajeti hii ni kwamba kodi ya mapato ikiwa ni shilingi bilioni 1.2, kodi ya ongezeko la thamani ni shilingi bilioni 801.12, na ushuru wa bidhaa ikiwa ni shilingi bilioni 429, ushuru wa kuagiza bidhaa ikiwa ni bilioni 187, mapato ya uwekezaji ni shilingi bilioni 65, mapato ya ndani shilingi trilioni 2.91, msaada ukiwa ni shilingi bilioni 441, kisha jumla mapato haya ikiwa ni shilingi bilioni trilioni kunradhi 3.4. Mikopo ni kwamba nakisi ya fedha ikiwa ni shilingi bilioni 514, mkopo ya ndani ya nchi ikiwa ni shilingi 257.9 bilioni, mikopo ya nje ya nchi ikiwa ni shilingi bilioni 256.8. Mtazamaji, katika swala hili basi, kama nilivyokufahamisha ni kwamba na wageni wangu ndani ya studio wako wawili, ambaye ni Francis Lang'ata ambaye ni mtaalamu wa fedha ICPAK, na vile vile ninaye Alenga Torostat ambaye ndiye mtaalamu wa uongozi ndani ya studio kwa siku ya leo. Alenga, upande wako pengine, wajua kwamba makadirio haya yote ya bajeti, mambo ambayo tumeyazungumzia hapa mengi tu, na sa mwananchi anapohusika, ningependa kidogo turudi pale kwa masuala ambayo imekuwa yakiwakereketa sana wananchi. Kumekuwa na swala la mkate ambalo amelizungumzia Lang'at, vile vile kuna swala la ushuru wa gari ambao tuko tunaucheza hapa na kuonesha wananchi ni asilimia ngapi, japo ni asilimia 2.5 ya thamani ya gari hilo. Vile vile kuna matozo ya nyumba ambayo imekuwa ikitozwa na serikali kwa asilimia fulani, na vile vile kuna matozo ya afya ambayo ni SHIF. Je, mambo haya yote, na asubuhi nimeangalia payslip ambayo ilikuwa inafanywa tathmini kidogo kwenye mitandao ya kijamii, na ukijaribu kuangalia ni kwamba kwa kimombo tunasema kwamba the payslip inaendelea kuwa kuthin, kwamba pesa zile ambazo unapata, huyu mwananchi amepiga hesabu ya kwamba akipata shilingi 50,000 kwa mwezi, mwisho wa siku baada ya kutoa ushuru, kutoa matumizi yake nyumbani, mwisho anaenda nyumbani na shilingi 5,000. Je, unazungumziaje masuala haya?
Nick, ni muhimu sisi kuyaweka mambo haya katika muktadha kamili ambao ni kwamba katika taifa hili letu kuna yale mahitaji ya mwananchi wa jumla ya kimsingi kama masomo kwa watoto ambao tunazaa, matibabu kwetu sisi tunapokuwa wagonjwa, na vile vile ajira kwa wale ambao wanatoka shuleni, na hata ajira ambazo hupatikana kwa ajili ya wewe kupata ajira, basi unawaajiri watu wengine kama bawabu, mpishi na hali kadhalika. Basi tunapoangalia mambo hayo tunaona kwamba haya ni mambo ambayo Mkenya wa kawaida huwa anajitegemea mwenyewe, hayatoki kwa serikali. Basi serikali inapozidi kufinya na kudondoa yale malipo ambayo wewe unapata kwa ajira yako, basi haya mambo mengine utaweza kuyamudu aje kama mwananchi wa kawaida? Hilo ndo swali ambalo lazima tuweze kulijadili kwa kina. Manake serikali yetu ni kama ina kusudi la kutoa tu kwako wewe ili kujinufaisha wao. Unapoangalia makadirio ambayo tumeonyeshwa ya bajeti, unaona kwamba fedha nyingi zaidi zimetengwa kwa ajili ya afisi ya rais, Zaidi ya trilioni 2. Unajiuliza hiyo ofisi huwa inafanya kazi gani kwa ajili ya mwananchi wa kawaida? Ni kuzunguka tu kwa makanisa na kujenga makanisa na mambo mengine mengi na kusafiri, ambapo rais kila wakati amekuwa angani akisafiri.
Naam.
Sasa hivi nafikiri hayupo hata, ama yupo, mimi sijui. Basi ndivyo.
Ajue wakati huko na wakati hayupo.
Basi mambo kama hayo yanatufanya wananchi tunajiuliza ni kwa nini tunapitishwa katika machungu haya. Iwapo taifa hili lingekuwa linatupitisha katika machungu na tunaona kwamba katika makadirio ya bajeti labda fedha zinatengwa kujenga viwanda ama kufufua viwanda ambavyo vimekufa miaka mingi, tungejua kwamba tunateseka, lakini hapa kutatokezea cha kujinufaisha.
Naam. Naam.
Lakini unapoangalia bajeti yetu ni ya matumizi ya kibinafsi.
Naam.
Angalia zile ziara ambazo rais amefanya kufikia sasa ni karibu 65 nafikiri, kwa kipindi cha miaka tu miwili. Ungefikiria kwamba ingekuwa vyema iwapo hizo ziara zingeleta mapato katika bajeti yetu, lakini tunaangalia pesa ambazo zitatoka ughaibuni ama yale mapato ambayo tutatoka kule ni kama bilioni 400 tu. Basi hizo bilioni 400 zinalingana na pesa ambazo rais anatumia kila wakati na kundi zake ambazo zinatoka katika nchi hii kwenda kusafiri kila mahali.
Naam.
Nafikiri tumefika mahali ambapo Kenya imekuwa taifa mbaya kwa ajili ya Mkenya wa kawaida. Hadi tumefika wakati ambapo rais mwenyewe anajua hapa hapakaliki, yeye mwenyewe hakai hapa. Kila mara anaondoka, kila mara anaondoka, maanake anajua vile nimekoroga hili taifa, hakuna cha maana hapa.
Amesema anaenda nje kutafuta uwekezaji na kutafuta fedha zaidi. Hata afisi yake kama unavyoona kwenye kio ni kwamba kwenye bajeti imetengewa trilioni 2.2.
Ndivyo. Za kufanya nini? Manake kuna sekta za serikali ambazo zinahusika moja kwa moja na labda kuinua uchumi, kuwapa Wakenya matibabu, kuwapa Wakenya masomo, kutengeneza ajira, hizo zimezidi kufinywa. Lakini pale pa kutumia, pale pa kununua mandazi, kunywesha watu pale vinyuo pale State House na kufanya mambo kama hayo, tumeweza kutenga pesa zikaenda pale. Lazima tuanze kujiuliza kama Wakenya, hivi tunavyoendelea taifa hili ama uongozi huu tulionao kwa sasa, ukiupa miaka 5 yote, tutakuwa tumefikia wapi? Manake inakuonyesha kwamba kama bajeti yetu makadirio yake yamefika hapa tulipo, na huu ni mwaka wa 2024, bado tunakwenda mpaka 2027, basi kufikia huko si tutakuwa tumefika labda trilioni 10, na tutaweza kuzimudu vipi ama tutaweza kufikia malengo hayo vipi?
Naam.
Na ukiangalia katika makadirio haya yote ama serikali inaponuia kupata fedha hizi za kuweza kuisitiri hii bajeti ni kwa wananchi wa kawaida.
Naam.
Pale ambapo tunarudi kwa mjadala wako wa payslip inaendelea kunyonywa kila uchao.
Naam.
Basi tutafika mahali ambapo labda kwa kuweza, manake tunapoelekea nafikiri wananchi watabuni mbinu zao za kukwepa ushuru, waajiri watabuni mbinu zao za kukwepa ushuru. Manake sasa itakuwa rahisi labda uende uongee na mwajiri wako mwambie pesa zangu nipe kwa siku. Na tunapofika wakati kama mahala kama hapo, inamaanisha kwamba basi serikali haitapata ile ilikuwa inakusudia. Kama rais wetu anatusikiza na amesikiza mambo ambayo yamezungumzwa na wananchi wa tabaka mbalimbali pale, asiwasikize tu wale wanaokaa katika bunge wenye magari yao yanapewa mafuta na serikali, wale ambao wana kadi ya matibabu, wale ambao wanaishi wanapoingia hivi wanapata mortgage ya kununua nyumba zao. Asiwasikize wao peke yao. Kuna Wakenya ambao wanazungumza, kuna vitengo mbalimbali ambao vimeweza kuzungumza. Kitengo chake cha ICPAK kimetoa mambo yao vile wanavyoona bajeti hii na mswada wa finance bill. Kuna vitengo mbalimbali na mashirika mbalimbali ambayo yameweza kutoa vile wanavyoona mambo yakienda. Lakini tuna shida moja hapa kwetu, Nick. Rais William humsikiza tu Rais Ruto,
Maana sijakuelewa lakini ni sawa. Rais William anamsikiza Rais William Ruto.
anajisikiza mwenyewe tu. Ndio.
Bwana Langat, Najaribu kuangalia katika orodha ambayo tunayo matumizi ya fedha, kama Jackson ataweza kuniekea, ni kwamba unajaribu kuona bunge limepewa shilingi bilioni 43. Upande wa mahakama umepokea shilingi bilioni 23. Lakini kuna kilio ambacho kimekuwa kikitoka kwa upande wa mahakama, hasa wakati kuanzia wakati wa David Maraga aliyekuwa jaji mkuu, kuhusiana na bajeti ya mahakama. Siku chache ambazo zimepita ni kwamba SRC imetangaza kutupilia mbali ile grant ya magari kwa ajili kwa majaji. Na limekuwa ni swala ambalo mahakama vile vile imesitisha amri hiyo ya SRC. Je, inakuwaje kwamba mahakama kila wakati naomba fedha kuongezwa fedha kwa ajili ya operesheni za mahakama, lakini hata hivyo bado wanaendelea kupata kiwango cha chini cha fedha ikilinganishwa na upande wa bunge?
Ningependa kusema kwamba makadirio ya serikali inafuata ile tunasema ni priority. Ingawa mahakama iko na ile jukumu ya kusaidia mwananchi. Ukiwa na kesi kati ya mwenzako, mambo ya mashamba, kila kitu inaamuliwa kotini. So ni muhimu kwamba hiyo zinafanywa kwa wakati ambao unafaa, usichukue muda mrefu. Kuna zile makesi ambazo tunasikia zimekaa kwa muda mrefu, lakini najua kwamba mahakama pia inaelekea upande wa kudigitize mambo yao kotini na itarahisisha mambo iende haraka. So pia inahitaji fedha kugharamia hizo malengo za kuhakikisha kwamba ile turnaround, ile wakati wa kumaliza mambo ya makesi zichukue miaka na mikaka, iwe ni rahisi kwa mahakama.
Naam.
So ni serikali pia inafanya ile ina balance upande moja na nyingine. Kuna tetesi kwamba za zingine zile makadirio inaegemea upande moja. Hiyo ni jambo ambalo bunge wako na jukumu ya kwenda kuangazia na kuangalia lile malilia wa Kenya wanasema ongeza pande hii, kata pande hii.
Naam.
Ni muhimu sana kuangazia. Na najua kwamba malilio ya Wakenya hasa ni kwa upande wa ile ushuru ambayo inatozwa kwa sehemu tofauti tofauti. Ukiangazia yale yote ambayo yamesemwa leo kutoka sehemu nyingi, wanazingatia sana mambo ya ushuru ama kodi ya aina fulani, sio matumizi haswa ya serikali.
Naam.
Ingawa wanasema kwamba imewekewa kiwango hichi, counties wana malilio wanasema wangehitaji zaidi, lakini pia tusipo labda kuchangia upande wa kupanua uchumi ya nchi, ni muhimu, upanuzi wa nchi ni uchumi ya nchi ni ile matumizi ya expenditure ya serikali.
Naam.
Haiji bure bila mpaka serikali, because ni serikali ni mtumizi mkubwa sana kwa upande ya uchumi na inalenga sekta tofauti tofauti. So lazima tupanue uchumi kwenda mbele, lakini lazima sifanye kwa mapangilio na ile tunasema ni strategic decisions tunafanya kuhakikisha kwamba ni zile sekta ambazo zitabadilisha uchumi kwa kirahisi ndizo zinaangaziwa, sio ile matumizi ya kila siku ambayo ni recurrent expenditure.
Naam. Naam.
Kuna jambo moja tu kwa kumalizia ni kwamba kati ya hizo trilioni 3.9 kuna ile malipo ya trilioni 1 ya pesa ya madeni. So ukikata trilioni 1 inatoka kabla hujafanya chochote, unaona kwamba kutakuwa na shimo kubwa sana kwa hiyo bajeti.
So swali ni lazima tulipe hizo bilioni 1 kwa mkupuo?
Ni muhimu sana kama nchi, tukikosa kulipa madeni kutakuwa na changamoto nyingi sana.
Naam.
Yeah.
Aha, bila shaka na Langat, kabla niondoke kwako, pengine kuna swala lingine ambalo katika mgao huo na orodha ambayo tunayo hapa, unaona kwamba kuanzia Ikulu pale zipo trilioni 2 na kisha hapo chini kuna pesa za akiba Consolidated Fund ambayo imetengwa vile vile bilioni 2. Kwa nini kiwango kikubwa hivi cha fedha pengine kwa faida ya Mkenya wa kawaida?
Ofisi, tukisema ofisi ya rais ni ile tunasema executive. Hizo ni departments za serikali kwa kijumla, sio ofisi ya rais ile ikulu.
Naam.
Sio ati inatumika na ikulu. Na ile tunasema asina ya jumla ni zile sasa zile zinalipa ile madeni tulikuwa tunasema ya trilioni 1 na mambo ya pension ambayo inachukua kama bilioni 200 kwa mwaka.
Aha.
Ambayo ni ile tunasema zinakadiriwa kama zinapewa kipaumbele wakati wa makadirio. Unaweka pesa zao kando kabla hujafanya chochote na ile malipo ya madeni.
Naam.
So hizo ndizo zina, na pia kaunti iko kwa katiba na inahitajika kwamba Zinapewa. Kuna nyongeza kidogo, tukiona hiyo bilioni 400 imeongezeka kidogo kutoka ile 385 hadi ni kama bilioni 15 ndio imeongezwa wakati huu.
Naam.
Kulikuwa na changamoto ambayo ilikuwa imetajwa hapo awali kwamba ile kuchelewa. Kuna ile tunasema kwa kimombo timing difference, eh? Wakati pesa tunapata, wajua pesa nyingi za serikali zinatoka kwa ile ushuru mimi na wewe tunalipa, na ile hali ingine inatoka kwa ile nyongeza ya bidhaa, ile VAT na pia excise duty. So wakati tunahitajika kutuma labda serikali pia hiyo wakati iko na changamoto ya kulipa mambo mengine, so kuna kukinzana kwa mahitaji ya serikali. So na hiyo inakuwa changamoto kwa operations za county kuendelea mbele kama hawapati pesa kwa wakati ambao unaofaa.
Kwa hivyo njia ya kuzipata hizi pesa ni ipi? Manake kuna tetesi vile vile kwamba ni hii process inafaa kupita kwa bunge ya kupata hizi fedha.
Naam. Ni okay, baada ya bunge kupitisha itakuwa ni jukumu la National Treasury kupeana kwa wakati unaofaa.
Naam.
Kile nasema kwamba ni ile mapato ya ushuru ambayo ni ordinary revenue ya serikali.
Naam.
Kawaida hatupati 100%. Tunakadiria kiwango fulani, kama hii tumekadiria trilioni 2.9, lakini unapata performance kwa mwaka tuko kwa ile asilimia 80 ama 85.
Naam.
Hiyo 15 ukiweka hapo itakuwa kama bilioni 400 tumekosa kupata. Nayo itakuwa inachimba shimo nyingine ya tukifanya ile kutekeleza bajeti bila kuzingatia ile mapato tumepata, kutakuwa na pending bills ambayo italeta shida kwa taifa pia. So kuna mambo kadha wa kadha tukitekeleza bajeti, kuna mambo ambayo yanazingatiwa tukiendelea mbele.
Na Bwana Francis, wajua swali ni je, maanake umegusia na ukasema kwamba takriban trilioni 1 nukta huenda zikaenda kwenye mikopo na hii hazina ambayo ni akiba ya taifa. Pengine sasa, je, tuna uwezo na ni wapi ambapo tutaweza kupata fedha zaidi? Manake kama matozo ambayo tunatozwa kama taifa, ushuru ambao tunatoa kama taifa, kama hautoshi kugharamia hii bajeti, ina maana gani? Tunatoa fedha wapi?
Kile ambacho tumekadiriwa saa hii ni tayari ile finance bill inakisiwa kwamba itapata mapato kama bilioni 302. Serikali kwenda mbele inabidi iangazie zile sehemu ambazo hazitozwi ushuru, ile kufanya ile tunasema buttressing of taxes, ndio serikali iwe supported na watu wengi.
Naam.
Saa hii ni kama asilimia 20 ina support serikali, I mean, ina support mambo ya ushuru na kusupport watu 80%. So ingewezekana kwamba tumesukuma wale ambao wanachangia. Ni jukumu la kila mtu ambaye anapata mapato kuchangia kwa ile kuendesha nchi.
Naam.
Tukisukuma kutoka hiyo asilimia kama 20 30 tufikishe labda 60 hata, kutakuwa na ile mapato ya serikali itapanuka na pia uchumi ya nchi utaenda juu, sababu kutakuwa na mapato ya ndani pasipo na kwenda kutafuta mikopo kutoka nchi za nje ambayo iko na changamoto nyingi, haswa kwa upande wa mabadiliko ya exchange rate.
Naam.
Kukiwa kumedorora kiasi, basi ile malipo ambayo tunahitajika kulipa kwa upande wa madeni inaenda juu, because tunaita ile kuna designated, I mean dollar designated loans zinaenda na exchange rate.
Naam.
So inakuwa na changamoto, lakini ile ya ndani ingawa iko na changamoto ya kufanya Wakenya wakose kuchukua loan kwa commercial banks, pia iko na changamoto zake. So serikali lazima ifanye ile balancing kuhakikisha kwamba kuna ile uwiano pande ya ndani na pande ya nje kuhakikisha uchumi inasimama.
Na bila shaka, kabla niende kwake Lenga, swali la mwisho kwako Langat. Una taarifa ama una habari kwamba kuna baadhi ya mashirika ambayo yameonya kuhusiana na mfumo ambao unatumika kuwatoza ushuru wa Kenya na jinsi ya kujisitiri kama taifa kupitia kwa mikopo hii?
Kuna ile tunaita professionally, na naomba radhi wa Kenya, kuna ile tunaita Laffer curve, ambayo ni ile huwezi kuendelea tu kutoa ushuru, kutoza ushuru na utarajie kwamba itakuwa inaleta mapato kwa serikali. Itafika wakati kuna ile diminishing returns, ile ya kwamba inaanza kudorora, inateremka chini, hiyo curve itaenda ikiteremka chini. So kwa njia ambazo mwenzangu hapa alikuwa amechangia kwamba hata wengine wanajaribu kukwepa. So serikali lazima iangazie na iangalie kwamba ile kutozwa kwa ushuru inafanywa kwa mipangilio kuhakikisha kwamba sio Wakenya wachache bado wanalimbikiziwa ushuru. Kuna wale sekta, kuna zile sekta, wataalamu wakiangalia wataona masekta ambazo saa hii hawachangii na inabidi watose kwa kiwango chao.
Na unajua kwamba unaposema hivyo kwamba huenda sasa ikafikia kiwango fulani Alenga kwamba ni baadhi ya Wakenya ambao wanatozwa ushuru, wengine kidogo hawatozwi. Inaleta katika hoja hii kwamba baadhi ya wabunge wamekuwa wakizungumza katika majukwaa, baadhi ya wanasiasa, na kusema kwamba ushuru unatozwa matajiri, kwamba nyinyi mama mboga, watu wa bodaboda hamguswi. Na hii wanazungumza wakati ambapo wanazungumzia ile asilimia 2.5 ya kutozwa gari. Wanaambia kwamba sababu mama mboga wewe huna gari, basi haina haja ya kulalamika. Unalalamika lakini hakuna kitu ambao unatozwa katika hoja hiyo ya asilimia hiyo 2.5. Je, unahisi kwamba ni mpango mmoja wa kuwagawanya wananchi kwa matabaka kwa ajili ya kuweza kupasisha hoja hii bungeni ya mswada huu wa fedha?
Nafikiri Nick, ni fursa mwafaka kabisa kuweza kulaani semi kama hizo kama za kipuzi tu, manake kuna watu ambao labda hawana ule uwezo wa kuweza kufikiria zaidi na kuweza kubuni vitu ambavyo vina manufaa ambayo yataendeleza taifa mbele. Basi wao huchagua kuendea yale madogo madogo tu ambao ni rahisi, hayana fikra zaidi. Kama mtu atasimama na kusema kwamba ushuru unatozwa matajiri, basi lazima pia ajiulize, na matajiri hawa wananufaisha kina nani? Matajiri hawa wale ambao anawahesabu kama matajiri ndio wao wanaoajiri mama mboga, ndio wao wanaonunua hizo mboga zake,
Naam.
wanatumia huduma za bodaboda, wao ndio wanaajiri bawabu pale, wanaajiri mpishi, wanafanya shughuli hizo zote. Basi iwapo unawaelekea wale na kujaribu kuwafinya, basi hawa wadogo wanaowategemea wao watafaidika vipi? Cha pili ni kwamba wanapozingatia labda ule ushuru ambao utakwenda kutozwa magari ambao watu wamenunua kwa pesa zao, wengine hata wakachukua loni kuweza kununua gari. Manake gari ni kitu ambacho ni mali ambayo haina faida ambayo inakupa kama mwenye kuitumia ama mwenye kuinunua. Kila siku unatoa pesa mfukoni mwako ili kuweza kuimarisha gari lako barabarani. Na unapokwenda kununua mafuta unatozwa kama ushuru.
Ushuru bado wa mafuta.
Kuna kodi kama tatu pale ambazo ziko kwa mafuta. Kuna road maintenance levy, kuna fuel levy, kuna anti-adulteration levy na mengine mengi pale. Ushatozwa. Unapolinunua lile gari kuna ile excise duty. Unapochukua insurance kuna VAT pale. Hivi kwamba lile gari linaondoa pesa mfukoni mwako kila siku. Na basi tena unaambiwa utalipa ushuru wa kuweza kulimiliki lile gari. Basi kama hatujafikia mahala ambapo serikali haijali tena ni vipi watakavyoweza kuweka uchungu katika maisha ya mwanakenya. Na mambo haya ukiangalia katika historia, mataifa mengi, na kama msomi wa mambo ya historia utaelewa kwamba mataifa mengi yameweza kufanya mambo kama haya, kuweza kutoa uamuzi ambao haujali hisia za mwanadamu, mwananchi wa kawaida, na wanapoongea wanapuziliwa mbali kama hawana kitu wanachosema.
Naam.
Lakini moja kwa moja unaona kwamba hatua hizo huelekeza mataifa hayo kwa mikono ya wananchi ambao wanajikomboa wenyewe. Manake hapa kwetu tuseme ukweli ni hatuna bunge, tunajitegemea sisi wenyewe. Hapa kwetu mahakama imefinywa, haina uwezo, manake inaendelea kunyimwa fedha kila mwaka unaokuja, ili kwamba wasiweze kusimama na kutoa uamuzi ambao ni wa kipekee, wawe wanategemea kutoka mahali fulani maelezo watakayopewa.
Naam.
Basi tumefika mahali ambapo ni wazi kwamba Wakenya wajue kwamba wamebaki peke yao na kuweza kujinusuru kutoka katika serikali hii ambayo lengo lake la kila siku ni kufinya mwananchi wa kawaida. Itabidi Wakenya waamke kwa njia zao wenyewe.
Shikilia hapo Alenga, manake hilo ni swali ambalo linafuata, nitakuwa nakuuliza muda si mrefu, hasa kutoka usemi ama kutokana na usemi wa wananchi kutoka kaunti ya Nakuru kule katika matamshi ama asemi zao hapo awali wakizungumza na mwenzangu Bridget Ngana, waliweza kutoa semi kadhaa ambazo nitakuwa nakuuliza swali kwa Lang'at kuhusiana na hatua ya mbele kusonga baada ya hapo na hasa katika uchaguzi mkuu ujao mwaka 2027. Ila kwa sasa mtazamaji, ningependa moja kwa moja nikupeleke hadi katika bunge la kitaifa ambapo bila shaka naarifiwa kwamba Vincent Oduor alikuwa amenitegea, lakini kwa sasa hayupo, atakuwa anaingia uwanjani kuzungumza nasi kuhusiana na masuala mawili matatu kutoka bunge la kitaifa ambapo tunamsubiri waziri wa fedha ambaye ni Profesa Njuguna Ndung'u kuingia kuanzia saa 8 hivi kuweza kusoma bajeti hiyo, ambapo spika wa bunge la kitaifa anafaa kumpisha si zaidi ya ama si kupita saa 9 kwa ajili ya kutoa bajeti na kuitangaza kwa mwananchi wa kawaida. Tukimsubiri Vincent Oduor Alenga, nitakuwa nakuuliza hili swali sasa, manake ulikuwa unaingia hapo na bila shaka umezungumzia swala la wananchi kujikomboa wenyewe, na semi za wale wananchi kutoka kaunti ya Nakuru walisema kwamba wabunge mkipitisha mswada huu kama ulivyo, nasi mwaka 2027 tutakutana debeni.
Ni kweli kabisa, na umefika wakati ambapo lazima Wakenya wajisimamie, manake vile tunavyokwenda taifa hili itafika mahali itakuwa vigumu kumpeleka mtoto shuleni. Itakuwa vigumu kupata hata chakula mezani. Itakuwa vigumu kununulia mtoto wako nguo. Na kama kweli tutasimama, tutakaa tu hivi, watoto wetu waje waingie katika kipindi hicho kigumu, tutawaelezea nini kama sisi waliowazaa na kuwaleta duniani? Basi ni wakati mwafaka wa Kenya kusimama, waangalie runinga zao, waangalie yule MP ambaye walimchagua akiwa anawaambia maneno matamu matamu pale mashinani, wamwangalie uamuzi wake unaegemea upande gani. Waangalie haswa pia kuna wale MPs ambao wana mazoea wakati kama huu ama wakati ambapo wanahitajika kufanya uamuzi katika bunge, wao hukwepa wasipige kura ya kuamua la ama ndio, ili kwamba wasijulikane kwamba uamuzi wao ulikuwa uliegemea upande gani. Lakini tunajua kwamba unaposusia kufanya kitu inamaanisha kwamba kwa njia nyingine umekubali.
Naam.
Basi wao huwa wanasaidia serikali kupitisha bila mambo mengi. Kuna wale wabunge ambao wamekwenda katika runinga nyingi wakisifia na kutetea hii finance bill ambayo ipo mbele yetu, na haswa haya makadirio ya bajeti, wakisema kwamba tunalalamika bure, tunapiga kelele za bure. Basi wawaangalie wale, manake hao hawana shida yoyote. Hata hii bajeti ikafikishwa trilioni 5 hawatasikia uzito wote, manake sisi kila siku tunaamka asubuhi kuweza kufanya kazi ili wao waweze kupata pesa. Umeona katika hayo makadirio bunge inapata ngapi? Na hata wakati ambapo huwa kuna chelewesho hata fedha za kwenda kwa macounties ya bunge huwa inapitishwa mara ya kwanza, inapita kabisa, wanapata pesa zao. Ofisi ya rais inapata. Na unapoangalia taifa ambalo limetenga bilioni 400 kwa ajili ya magatuzi 47 na wakachukua trilioni 2.2 kuelekea kwa ofisi ya rais, ni taifa ambalo halikusudii kuendelea kwa njia yoyote. Pale ambapo wanadanganya wananchi kwamba wanatoza ushuru kwa wale walio juu, wale walio na fedha, wale matajiri na hawaumizi wale walio chini. Nataka kueleza kwamba ukiangalia ile kodi ambayo inatozwa katika magari, Motor Vehicle Circulation Tax, hiyo kodi itaathiri sana wale wa Kenya wa tabaka ya chini kabisa.
Naam.
Manake wao ndio wanatumia matatu. Na mwenye matatu wanapolipa kodi hiyo, itakubidi wewe abiria uongezewe nauli.
Naam.
Mahali ambapo labda ulikuwa unalipa 100, utalipa 150.
Shikilia hapo.
Basi wewe ni tajiri bado.
Itaongezeka. Itaongezeka.